Watanzania hata sisi pia kama Wakenya tunawapenda na ndio maana yake tunawapigania, hatutaki kurudi nyuma, na ndio maana yake tunataka mama atoke kwa kiti, kwa sababu ananyanyasa Watanzania na sisi hatuwezi ona. Sasa ndio mjue Tanzania na Kenya ni umoja. Angalia Chief Godlove, kuna kijana hapa Kenya baba yake anapitia stroke na kijana ako na baba yake mpaka Chief Godlove ameguswa na yeye hisia, ametaka kuja Kenya na kuja kusaidia kijana. Ndio niwaambie sasa Tanzania na Kenya tuko na umoja. Huyu mama tu ndiye anaharibu tu umoja wetu kwa sababu gani? Ako na tamaa na hata si Mtanzania, yeye ni Mzanzibari. Anakuja Tanzania kuharibu umoja wa Tanzania na watu wengine. Mnakumbuka wakati wa Magufuli? Magufuli alikuwa anatembea kwa mainchi, anakuja Kenya, anaenda wapi? Huyu mama mniambie wapi ameenda? Alienda US huko akafukuzwa. Ndio mwangalia Ukalima Boy huyu. Ukalima Boy. Chief Godlove anakuja kumsaidia. Chief Godlove ni Mkenya, ni Mtanzania. Ndio maana yake Tanzania na Kenya ni mandugu. Na mwenye anaharibu ndugu ni huyu mama na atatoka kwa kiti. Tarehe 29 tunaandamana Oktoba, hakuna kutiki, ni yeye kwenda nyumbani.